Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika imani, tuko katika tarehe 23 ya mwezi wa pili wa takwimu ya Hijria mwaka 1445, sawia na tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023 miladia, chini ya kivuli cha silsila ya khutba tuliyoianza Ijumaa iliyopita, athabatu fi fitani akhiri zaman, kuthubutu katika fitna za mwisho wa zama, ikiwa khutba yetu ya pili ni sehemu ya pili ya khutba ambayo ina mikondo mingi sana. Baada ya kujua maana ya mwisho wa zama na kujua maana ya kuthubutu, leo tunataka kujua fitna ni nini. Fitna alivyosema al-Imamu al-Azhari, alfitnatu wingi wake ni fitanun, alfitan ni jima'ul fitani, ni wingi wa fitna. Al-Azhari akasema al-ikhtibaru, kuonjwa, ile kulikosema na wanavyoni, al-ikhtibaru sunnatu rabbaniya, kuonjwa ni suna ya Mungu, yani kwa maana ya mitihani. Sasa Azhari akaanza kwamba al-ikhtibaru fitnatun, kuonjwa ni fitna, mikosi ni fitna, kupoteza ni fitna, fedheha ni fitna, kufedheheka wewe, kumfedhehesha mwenzako, watoto ni fitna, kufuru ni fitna, kukhtalifiana watu rai ni fitna, kuchoma kwa moto ni fitna, dhuluma ni fitna, upotevu ni fitna, madhambi ni fitna. Miongoni mwa fitna ni jaha, cheo ulicho nacho ni fitna. Miongoni mwa fitna wanawake, wanawake ni fitna, na hapo wameporomoka wengi. Miongoni mwa fitna ni mke, waume wengi wameporomoka, si wote. Watoto ni fitna, na fitna ya kujitokeza kwa dhuluma na upotefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Hii ni 35 Suratul Anbiya. Baada ya neno lake Mungu kusema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kisha akasema wanabluukum, tutawaonja nyinyi, bisharri, kwa shari, wal khairi, na khairi, fitna hii kuwa ni mtihani. Tutawaonja nyinyi kwa mtihani wa shari na khairi, na kwetu sisi mutarudi. Sasa Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu asema wanabluukum bisharri, ameanza na shari, wal khairi. Sisemi kwa nini, kwa hekima gani? Ufahamu na fiqh ya Qur'ani hapa, mbona ameanza kwa shari na khairi?
Akikuonja kwa shari kwanza ntabu, kisha akikupa kheri utaiheshimu ile kheri kwa kuogopa usirudi kwenye shari. Japokuwa huweza mtu kwenye shari akawa na subira na kwenye shari akakufuru, na pia huweza kwenye kheri akashukuru na kwenye kheri akakufuru. Lakini chotaka tupate ufahamu tu wa hii Qur'ani, ambao nahnu ashabul Qur'an, sisi ni watu wa Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni yetu. Sana Mungu humuanza mja wake kwa shari, kisha ikaja kheri. Ni hikma ya kuwa ili pale upatapo kheri uwe na shukurani na kuilinda, kwa sababu usirudi kwenye shari. Chukua mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu asema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Intabi, Mungu anawatakia wepesi, hawatakii uzito. Ni kweli, japokuwa karina ya aya ni kwa masala ya kufunga. Basi hivi Mungu atutakia sisi wepesi, hatutakii uzito kwa kufunga tu? Hapana, dini yetu yote ni nyepesi, mambo yake yote ni mepesi. Sasa Mungu atutakia sisi wepesi kwenye mambo yote yanayofungamana na dini. Intabi, asema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anatakia wepesi. Sasa kwenye Qur'ani kisha sema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, lam yaqul fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra. Hakusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ukianzwa na raha, wewe mwanadamu, ukianza ukaanzwa na raha na uzuri na kutopata usumbufu, tabu hutaiweza, tabu hutaiweza. Angalia hekima ya Mungu, hukuanza kwa kuanzishia mambo kwa tabu, ili akikupa raha, raha utaikinga kweli kweli, kwa maana ya kuogopa usirudi kwenye tabu. Hikma nyingine, hukuanzisha na shida ili uwe na mazoea. Angalia alivolewa kimasikini, nenda shule kupata chai, ukirudi breki paka amelala kwenye jiko, urudi tena urudi tena, balaa moja kwa mbili. Na watu wana shida katika ulimwengu, na kuna watoto walolewa kwa shida katika dunia hii. Lakini mwangalia, alolewa kwa shida, siku apatapo raha huwa akiikinga ile raha asirudi kwenye shida. Akirudi tena kwenye shida, ana uzoefu alopewa na Mungu kwa kuanzishwa na shida kwanza kabla ya kupewa raha. Ikra qaula Allahi ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayat, qaddama almauta ala alhayat, na hakutanguliza uhai juu ya kufa. Na sisi twajua mtu huhuika kisha ndio akafa. Mbona hapa khalaqa almauta? Kwa sababu asili ya mwanadamu kifo, na umeanzishwa hiyo ni shida, ili uende ukapate raha ya kudumu ambao hakuna mauti. Hii ni faida tu ya hapa kuanza, wanablukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turjaun. Waislamu watukufu, mambo yatakasubira, na tuko kwenye akhiru zaman, kwenye fitina nyingi sana. Zamanu sabri, hizi ni zama za kusubiri. Ayaman la tariqa lakum fiha illa sabr, ni masiku ambao hakuna barabara kwenu isipokuwa kusubiri. Ndugu zangu katika imani, au wanavyoni wengine wasema ayaman yuhmadu fiha sabr, ni masiku shukurani yani huhimidiwa, husifiwa mwenye kuwa na shukurani.
Na makusudio ya zama ni zile ambazo fitna zimekuwa nyingi. Ukiambiwa zama fitna zimekuwa nyingi, nzama zimepita, nzama twazingojea, ama nzama tulizo nazo, nzama tulizo nazo ambazo fitna ni nyingi sana. Waislamu watukufu, mpaka Mtume swalla sallam akasema lilmutamassiki fihinna yaumaini, kasema mwenye kushika siku hiyo dini. Matni ya hadithi nasema almutamassiku, hapa sema walmurad lilmutamassiki fiha yaumaidhin bima antum alayhi, mwenye kushikamana na yale ambao nyinyi munayo atapata ujira wa watu 50. Maswahaba kwamba Mtume atapata ujira wa watu 50 wao, akikusudia ujira wa maswahaba. Mtume akamwambia hapana, minkum, katika nyinyi. Mwenye kufanya ya dini akahimili mawimbi yaliyoko katika mtu kushikamana na dini, basi wacho 50 wenye kufanya mfano wake, basi atalipwa na yeye. Waislamu watukufu, la Mtume halivundiki wala halianguki. Sikiliza hapo, tutakubali sisi wenyewe kwa sababu yamesemwa na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini fitna iwe mwenye kuishika dini kama aliyeshika kala moto? Hadithu Anas radhiallahu anhu aliposema, yati ala nnasi zamanu, zitawajilia watu zama, alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamr, zitawajilia watu zama mwenye kuishika dini kisawasawa kama kushika kala moto, kwa sababu kila lifanywalo la dini kwa watu mageni nao. Na hii masala ajambo kuwa geni kwako kwa dini, wallahi ni ukanda mwingine. Vipi hii dini ni geni? Haikupata mapokezi hii dini mpaka Mtume akasema bada alislamu ghariba, dini ilipata wenye kuwapokea. Ni nini maana ya ugeni katika dini na wageni katika dini? Ukanda huo. Lakini kwa nini yote haya? Sababu ni iltibasat, udanganyifu ni wengi, na wenye kudanganya watu na wenye kudanganyika ni wengi. Waweza kudanganywa kimaneno tu kwa dini, mara ukawa umewacha ukondo. Shubuhat, shubuhati nyingi, shaka nyingi, shahawat, shahawa nyingi, khaddaat, mambo ya udanganyifu ya kudanganya. Hakadha fi ahli zamani, ndivyo ilivyo kwenye watu wa zama. Hizi zama tulizo nazo zimekuja kwa taabiri hizi. Intabihi, sununun khaddaa, sinuna khaddaa, sanawatun khaddaat, sinina khaddaa, zote zimekuja. Mbona zama zinaitwa zama zenye udanganyifu? Zama zinakosa gani mpaka zikaja kwa mikondo tofauti tofauti kuitwa zama za udanganyifu? Na zama kama alivyoziumba Mwenyezi Mungu. Toka Mungu aziumbe zama mpaka leo zama vile vile hazibadiliki. Hivi leo ukisema ninavyofahamu, sema mtu akakusimamisha kidogo, nitakuomba kidogo, taka tuzungumze kidogo, na wewe una shughuli zako. Hapana bwana, saa mbaya, saa mbaya, pengine bonge la saa zuri ung'ara kana dhahabu, useme saa mbaya. Mbaya wewe, saa si mbaya, saa umevaa nzuri, kisha ikikupa wakati ule wakati nzuri, na ukitukana saa mbaya, umesema Mungu mbaya, lao utasoma somo la tauhidi na somo la aqida. Saa si mbaya. Sasa mbona hapa sema zitakuja zama ambao ni sanawatun khaddaat, miaka zama ambazo zitakuwa udanganyifu ni mwingi. Mmoja katika kusema usema ara ahliyatan tusanun ala unasin wa akhlaqun tudasun fala tusanu.
Yaquluna zamanu fihi fasadun wa hum fasadu wama fasada zaman. Ara ahdiyatan tusanun ala unas, naona vyombo hivi vya thamani zaheshimiwa na kuhifadhiwa kuliko kuhifadhiwa watu, na mtu ndiye afai kuhifadhiwa kuliko kuhifadhiwa kitu chochote. Wa akhlaqun tudasun fala tusanu, tabia njema hukanyagwa leo hazihifadhiwi. Hao wenye kufanya hivyo kisha hurudi wakasema, yaquluna zamanu fihi fasadu, wasema zama zimeharibika. Wa hum fasadu, na wao ndio walioharibika. Wama fasada zamanu, lakini zama fanyeje? Hazikuharibika, lakini zimetegemezewa uharibifu zama kwa kukusudiwa wenye zama, kwa mujibu ya ulama wetu wanavyosema. Sasa hizi zama na watu wa zama, hizi fitna zenyewe zilivyoelezewa hivi kwenye akhiru zaman, kwa mujibu wa ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asemaje Mtume? Yukadhabu fiha sadiqu, hukadhibishwa mkweli. Mkweli hukadhibishwa. Zama zipi? Zama tulizo nazo. Mkweli hukadhibishwa akafanywa muongo. Wayusaddaqu fiha alkadhibu, na akasadikishwa muongo. Kwa hivyo muongo ni mkweli, mkweli ni muongo, ni zama tulizo nazo. Wayukhawanu fiha alamin, huhiniwa muaminifu. Muaminifu huitwa ndiye mwenye khiana. Wayutamanu fiha alkhainu, na akaaminiwa mtu khaini. Wayatakallamu fiha ruwaibidha, na watakavyokuwa wakizungumza kwenye wakati huo lugha nyepesi, samahani, nzinyangarika, zijicho zijicho zinyangarika nyangarika. Nimesema samahani, sina lugha nyingine ya kufahamu ruwaibidha isipokuwa kinyangarika kisichokuwa na maana, na mfano wake kama ulivyotafsiriwa. Ma maana ruwaibidha? Masahaba alimuuliza Mtume, arrajulu tafihu fi amri al-amma, kijitu kirengo ambaye ndiye huzungumza kuzungumzia watu. Tatafsiri tena. Mwingine ametafsiri alfuwaisiku, alfuwaisiku yatakallamu fi amriha, kifasiki, hata si fasiki, kifasiki, kifasiki manake kijitu tu, yeye ndiye huzungumza mambo ya umma. Mambo ya umma huzungumza tu mtu tu darandara ambaye hana mpango wote. Haya maneno hutafsiriwa na mimi natafsiri tu, mtasamehe, kwa sababu watu wa lugha wasema atafihu fi lugha al-arabia innahu ghairu muttazimi, ni mtu ambaye hana vipimo, na vasokuwa na vipimo tele. Kuna kipimo hata cha kunena, kuna watu nena tu bora atame tu, akiata mambo suka maneno hana kufikiria atakalonena. Wa qalilul aqli, mchache wa akili. Walladhi la qimata li'amali, ambaye hana kima katika kutenda kwake. Walhaqiru alladhi la tu'ma lahu, mtu mtwivu dhaifu ambaye la tu'ma lahu, adimun nukha, hana hata utamu katika kule kuzungumza na watu, ndiye atakayetukua majukumu ya watu. Fayasbahu alqararu wal amru, kukawa qarar, uamuzi na amri na shura, lijahlati alqaum, hutukuliwa uamuzi kwa wapumbavu, watu wajinga, duna ulamaihim, bila wasomi wao. Ni zama za fitna, Waislamu watukufu. Kisha angalia ufafanuzi wa Mtume sallallahu. Ni kweli leo mkweli ni muongo, muongo ni mkweli. Mwenye kuhini ndiye muaminifu, muaminifu ndiye mwenye khiana. Mkweli muongo, muongo ni mkweli. Angalia hivi sasa, hata hivi sasa wewe ukiwa muongo chembelecho tapata views, kwa sababu muongo. Ukiwa mkweli umpati yoyote. Mtume anavyosema, mimi na tafsiri. Angalia ukishika jukumu, ukiwa mwizi tapendeza, ukiwa wali kama sahaba tatukiza, na wenye kazi tambia mumemleta huyu kuja kutuharibia kazi.
Kama kusema mumeleta huyu kuwa pingamizi tusijemhe tena. Ndizo hizi zama za fitna. Mafumu jamaa la Mtume sallallahu alaihi wasallama halianguki kabisa. Ukifanya la dini taonekana mgeni. Takupa mfano mmoja. Wendo ukatawadha hata uingie chooni, intabi bas, mara ukiangalia kwenye flash pale kuna bahasha, ukiishika vitu utarukwa na kila kitu bila shaka. Ukifungua kwa mbali uona tu 103 103. Ungilika haja kubwa ama haja ndogo hapo taifundika. Lau utampata mwenzako ukamwambia bahasha hili ndani nafikiri karibu 100,000, ule mwenzako ambia basi mpeleke imamu atefutwe mwenyewe taratibu taratibu. Sasa ugeni wa Uislamu utakwambia angalia, umeingia chooni hukuzipangia mahesabu laki nzima, uende ukampeleke imamu akazichangaze. Wewe taka kunambia huyu imamu tazichangaza, tazichangazia kwenye mfuko wako. Jituzuka kweli kweli. Ah, si zangu hizo, rizqul ghafla. Rizqul ghafla, achi riziki za ghafla hizo. Mungu amenipangia kuzipata chooni. Chooni kuna ruzuku, mbona ufanya matezo jamani? Angalia litaonekana geni, lakini angalia lau utamwambia kwamba laki hizi bwana, nyamaza, tukua 20,000 zako, atakwambia yes, wewe ni mtu wa kisasa. Ndio ugeni wa Uislamu, si kwa kuwa bada alislamu ghariban ilikosa wapokezi, ilipokewa kwa mikono miwili, lakini ni ugeni wa kila ulifanya hivi. Ukitukua pesa tu umeziokota ukaja sasa nimtafute mwenyewe, utapata nkao watu zuka jinga tabu hii iliyoko, upata pesa ukanrudishia mwenyewe. Lakini gharabatul Islam tutakuja kuieleza kwa ufafanuzi. Sikiliza maneno haya anasema, la taqumu saatu, kiyama kitasimama, hatta yuj'ala kitabullahi aran, mpaka kitabu cha Mwenyezi Mungu kiwe ar. Aran hapa moja katika tafsiri yake iwe ni makelele tu. Kweli kitabu cha Mwenyezi Mungu ni makelele mengi tu, hatusemi kwamba kwa hakija wako wanachokitumia, lakini kelele ni nyingi. Twende. Wayakuna alislamu ghariban, na Uislamu utakuwa mgeni. Ulifanya lolo Uislamu itakuwa. Wa hatta yabdu ashahna, na mpaka chuki ugomvi huo umedhihiri baina nas. Wa hatta yuqbadha alilmu, na mpaka elimu ikabidhiwe, na elimu hukabidhiwa kwa kukabidhiwa wanavyuoni. Wa yataqaraba zaman, na zama zikaribie. Juzi tuliswali Juma, leo tumeswali Juma. Wayankusa umru albashar, umri wa mwanadamu upungue, ni ule ule, kwa sababu wa harakati nyingi huchambui siku niliyopita. Wayantakisa sinun, miaka ipungue. Wathamarat, na matunda yapungue. Wayuamana tuhamau, wenye kutuhumu watu ndio wenye kuaminiwa. Wayusaddaqa alkadhibu, na muongo ndiye anayesadikiwa. Wayukadhaba as-sadiqu, na mkweli ndiye anayekadhibishwa. Wayakthura alharju, na vifo viwe vingi. Walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, wamal harju, wamal harju ya Rasulullah? Qala alqatlu, vifo. Wa hatta tubna alghurafu fatatawal, mpaka mijumba kuwe hujengwa mighorofa, ukipita mpaka uinue kito utazame hivyo. Wa hatta yahzuna dhawatul aulad, mpaka wasikitike wanawake wenye watoto. Wanawake wamezaa wawe wanasikitiko kwa watoto wao, ina maana lakini haitaki sherehe nyingi. Watafraha alawaqir, na tasa wale ambao hawazai ndio wao hufurahika. Mtu hana mwana hufurahika, hana mwana sina kero, lakini mwenye wana akawa husikitika. Wayadhhara albaghyu, kudhihiri uchafu, na baghyu ni uchafu wa uzinifu. Walhasadu, na hasadi. Hakuna uhasidi ni hatari, hajuinui vichwa kwa sababu ya uhasidi. Ainua kichwa hugongwa akalala.
Kuna mahasidi ni hatari, yaacheni. Washuhu, na ubakhili. Wayahlika nnas, na watu wawe wanaangamia, wanakufa. Wayakthura alkidhbu, uongo mwingi. Kuna uongo sio mchezo, na kuna mtu ana uongo kwa hata habari hana. Wayaqilla sidqu, ukweli uwe mchache. Watakhtalifa alumuru baina nnas, yatafautiane mambo kati ya watu. Wayutabaa alhawa, hawa za nafsi zio ndio zafuatwa. Wayuqdha bidhanni, mtu huhukumu kwa dhana tu, kila mtu dhana mbovu tu, hakuna dhana mzuri. Wayakthura almataru, mvua nyingi lakini hakuna nafaka, hakuna mimea. Wayaqilla thamaru, na matunda yawe machache. Hebu itanyesha mvua kwa wingi kuwe hakuna mashamba hayamiriki. Wayaghidha alilmu ghaidha, elimu idindimie kudindimia. Wayafidha aljahlu faidha, na uogelee ujinga kuogelea. Wa hatta yakuna alwaladu ghaidha, mpaka mwana iwe nkero chuki. Ndivyo si haanguki ya Mtume jamani, mkweli. Mama baba huwa na kero sababu mwana tu, mpaka maskini akikosa subra asema heri kama sikuzaa, na si heri kama sikuzaa, kwa sababu huijui heri yako wewe wala huijui shari yako. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Washitau ghaidha, kusi kuenzama ni season tu hii, hunyesha mvua lakini hazionekani baraka za mvua. Wa hatta yujhara bilfahsha, mpaka maovu yadhihirishwe. Ndio hayo, mume sasa amoe mume, mke amoe mume, kuve ndarandara. Wayurwa al-ardh raya, na kuwe humiminwa maji kwenye ardhi, ardhi zimeroweka kwa maji, lakini huo ni baraka. Wayaquma alkhutabau bilkizbi, makhatibu wawe husimama, lakini uongo mwingi. Husimama khatibu akatoa khutba urongo mwingi. Fayajaluna haqqi lishirari ummati, wakaifanya haki yangu kuwapa waovu wangu. Allahu akbar, haki yangu ikapewa muovu wangu. Leo wewe huioni haki yako ya halali yako, machozi ya damu yanakumiminika, lakini yaenda kwa mtu mwenye nguvu na hakuna lolote. Ni mambo anayotaka shekhe, lakini Allahu musta'an. Faman saddaqahum bidhalik, mwenye kuwasadiki hao kwa hilo, waradhiya bihim, na akaridhika nao, lam yarah raihata aljanna, hata nusa kamwe harufu ya pepo. Ni zama gani? Ni zama tulizo nazo. Biidhnillahi alkarim. Iache hii iwe sehemu ya pili ya khutba, tutakuja kwenye sehemu ya tatu, Mwenyezi Mungu akitupa nafasi na akipenda Mwenyezi Mungu. Silsila ya hizi khutba zitakuwa ni athabatu fi fitani akhiri zaman. Bado kuna mambo chungu nzima yametajwa katika vitabu vikubwa vikubwa vya hadithi, tutakuja shay'an fa shay'an. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Allahumma ashfina washfi mardana mardal muslimin. Allahumma ihdina wahdi auladana wa shababana wa shababa jami'al muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.